Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifichi popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya U Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You heard?
Mashilawadu wanasema kwamba eti tabu iko pale pale, eh? Nikauliza kwa nini? Wakasema kwamba ndugu yetu eti lakini amemkana Shemela wetu aliyempachika kibendi. Shemela akawa analalamika kwa mashoga zake, mashoga zake na hisi wakaamua kuvujisha lalamiko hilo la Shemela. Teknolojia bwana, naipenda mimi. Tusikitike kidogo jamani. Nedy,
Ah. Halo?
mambo?
Halo?
Mambo vipi?
Salama, habari?
Safi ndugu yangu, shikamoo.
Salama, salama.
Ndugu yako hapa Soudy Brown bwana.
Sauti iko chini. Eh?
Ndugu yako Soudy Brown hapa.
Niambie.
Poa, uko wapi?
Niko Sinza.
Sinza. Sema we umefaidi sana keki ya taifa wewe.
Keki ya taifa? Keki ya taifa gani?
Ah, kumbe dada yetu Wolper ushawahi kupita?
Hapana, hapana, hapana bana.
Ah.
Bana, story gani hizo mzee?
Tulia hivyo hivyo nikusikilizishe.
Unisikilizishe kitu gani?
Sikiliza hii hapa hii.
Mimi nisikilize. Usimtetee Nedy, hujui Nedy alivyoongea. Asubuhi nilikwambia kwamba amesema sawa, sio utakuja nyumbani tutazungumza. Sasa hivi ananitumia message ananiambia eti hajui mimba ni ya nani na yeye si baba hili tu. Sasa unadhani miezi mitatu mimi nafanyaje? Anajifanya ana hasira sana. Sinakumbuka siku ile nilikuhadisia nilikuta SMS WhatsApp za Wolper tena za mapenzi, lakini mimi sikuongea kitu, nilikausha. Lakini yeye leo anajifanya na hasira sana, amepanic, ananiambia maneno chungu mzima. Sasa mimi nadhani mimi mimba nafanyaje? Miezi mitatu mimi naenda wapi? Kiukweli mimi siwezi kutoa hii mimba, siwezi, yani siwezi.
Nedy, umesikia hiyo? Tusikitike kidogo jamani.
Hapana, hapana, sitaki kumtia mtu mimba. Sina mwanamke ambaye ana mimba na sina mwanamke, siko katika mahusiano.
Afu kumbe zipu yako mbovu mzee baba.
Nini?
Zipu yako mbovu.
Kwa nini?
Ah, unapita pita.
Hapana bana Soudy, hizo story hazinifai. Wewe mwenyewe unanifahamu kwamba mimi sina mastori hayo, unajua.
Ina maana hujawahi kumpachika mtu nani?
Ah, bana, mimi jali, lakini sina hizo story kwamba eti nitashindwa kumpachika mtu mimba, lakini sina mwanamke ambaye ana mimba kwa sababu siko katika mahusiano.
Haiwezekani bana, acha uongo.
Serious nakwambia.
Acha uongo.
Oya, nawe nakupigia bwana, na drive hapa, unajua kuna askari wanaweza kanikamata.
Ah, hapo fine ukiandikiwa noma. Ila bwana, bidada analalamika.
Eh? Kwamba
Voice analalamika kwamba umempachika kibendi. Sasa voice note imevuja.
huyo dada ni nani?
Nasra.
Eh?
Anaitwa Nasra.
Nasra? Ah, mimi simjui mtu ambaye anaitwa Nasra.
Tabu iko pale pale.
Sijawahi kuwa na mtu ambaye anaitwa Nasra, simjui Nasra, kwa hiyo sijui nini ambacho kipo. Yaani wewe unanipa habari mpya, kwa hiyo nashangaa kitu kama hicho.
Tabu iko pale pale.
You heard?